Popote ulipo mtazamaji, na natumai kwamba siku yako imekuendea vema. Karibu kwenye TV47 Habari. Kama kawaida, tukujuze matukio na matokeo ya siku. Mie ni wako Andrinne Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amewalaumu wanasiasa kwa visa vya uhuni vinavyokithiri nchini. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la usalama, Murkomen amedai pia mahakama imefeli vyombo vya usalama katika vita dhidi ya wahuni. Sydney Chazima na maelezo zaidi.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alifika mbele ya kamati ya bunge ya usalama, cha mno kikiwa swala la wahuni wa siasa na wezi wa mifugo. Hivi majuzi visa vya uhuni katika mikutano ya kisiasa na sehemu za ibada vimeripotiwa kwa undani, huku serikali na haswa wizara ya usalama ikilaumiwa kwa kutowajibika. Lakini Murkomen sasa anadai swala la wahuni linasambazwa na wanasiasa wenyewe.
In the areas that we have serious gangs, nearly all the political leaders, Mr. Speaker, Mr. Chairman, have at least a form of goons. They are disguised as bouncers. They are always supporting and escorting politicians to functions. And Mr. Speaker, I don't need to mention names, but even if I put my eyes now to look like this, I can almost say something.
Akiulizwa ni mbona maafisa wa polisi hawajamaliza vikamilifu swala la uhuni, Murkomen aligeukia wanasiasa na mahakama.
During Jukwaa la Usalama, most of the police officers were saying that you carry out serious enforcement, a phone call comes from Nairobi, you are transferred. Okay? You are either transferred or you are warned or you are asked to release people. So judges are still releasing these people to the public. They don't care about the bail terms. As long as a number of opposition leaders have appeared before court, it is enough proof to say that rights have been violated and release these people to go. I have no interest on this question.
Murkomen alielezea kamati hiyo kuwa serikali kupitia miradi kadhaa inahakikisha kuwa vijana wana ajira ili kupunguza kesi hizi. Kulingana na Murkomen, zaidi ya vijana 200 wametiwa mbaroni na kushtakiwa kutokana na visa vya uhuni. Sydney Chazima, TV47.
Asante sana Chazima kwa taarifa hiyo. Na familia moja katika kijiji cha Kodumo, kaunti ya Homa Bay sasa inaomba msaada kutoka kwa serikali kuu. Mtazamaji, ni kufuatia hali ya kumtafuta na kumrejesha nyumbani mwana wao Richard Ouma Okiri ambaye anadaiwa kupotelea nchini Urusi. Brian Odhiambo na maelezo zaidi.
Hii ndiyo hali halisi nyumbani kwa John Okiri kwa miezi 8 sasa tangu familia hiyo ilipopoteza mawasiliano na ndugu yao Richard Ouma Okiri. Mamake Teresa Atieno anaelezea kwa uchungu jinsi mwanawe alivyopoteza kazi katika jeshi la KDF kabla ya kuondoka nchini kuelekea Urusi kupitia njia ambazo bado hazijulikani vizuri.
Sasa tuko na uchungu sana kwa huyo mtoto yetu, kwa maana yeye ndio alikuwa anasaidia familia, alikuwa anafanya kwa wanajeshi. Kazi iliisha, akirudi hapa nyumbani. Hapa nyumbani akakaa miaka 1. Ndio akaenda huko Nairobi kutafuta kazi. Kulienda kutafuta kazi ndio nilishikia kama amenipigia simu ati anaenda huko Russia. Sasa tangu alienda huko Russia sijasikia maneno yoyote kwa huyu mtoto yangu.
Kwa mujibu wa binamu yake Violet Akinyi, ambaye walikuwa wakiwasiliana mara kwa mara, Ouma pamoja na wengine walitoroshwa na kupelekwa Urusi kama watalii. Baadaye akasema amewekwa miongoni mwa wanajeshi waliokuwa kwa mstari wa mbele katika vita vya Urusi na Ukraine.
Alikuwa smuggled juu alisema alitolewa kama tourist. Akasema sasa amefika lakini hali si nzuri, ako frontline. Sasa hiyo issue ya frontline ndio ilitutisha sana.
Dada mkwe wake Beryl Awuor anasema mawasiliano yao ya mwisho yalikuwa kupitia Facebook tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka jana, ambapo alimwambia kwamba maisha yake yalikuwa hatarini. Tangu wakati huo hawajawahi kusikia kutoka kwake tena.
Nikamtumia message nikamwambia, uko aje? Akaniambia tuko lakini hatuna amani. Nikamuuliza kwani shida iko wapi? Ati huku ni ngumu. Sasa kuanzia hiyo siku mwezi wa 8 tarehe 7 mpaka wa leo, aliniambia huku ni ngumu, mpaka wa leo hatujapatana na yeye.
Wakizidi kuomba serikali kuingilia kati kuwasaidia, swali lao kuu ni je, Richard yu hai au alifariki? Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.
Na vilabu sita vya ligi ya NSL vimepigwa jeki huku ligi ya kinadada nchini Kenya ikipokea shilingi milioni 2.95 baada ya kampuni ya Cape Media kuzindua udhamini huo kwa ushirikiano na FKF. Duncan Mutua na ripoti kamili.
Kampuni ya Cape Media kwa ushirikiano na shirikisho la kandanda nchini Kenya
TV47, Radio 47, Digital 47 is very much committed to supporting football in this country. We have also made deliberate efforts to ensure that as we support grassroots football in Kenya, 6 NSL teams will be benefiting.
We really appreciate, of course, the efforts and the partnership that we have witnessed from Cape Media. In the last couple of weeks, I think we've seen a relationship that has shown a lot of potential.
Jumla ya shilingi milioni 1.8 zimetengwa kwa ajili ya vilabu sita vilivyochaguliwa katika ligi ya kitaifa, yaani National Super League. Kila timu itapokea shilingi 300,000. Vilabu vitakavyonufaika ni Luanda Villa, Vihiga United, Gutas, Darajani Gogo, Kabati Youth na Mwatate United. Zaidi ya hayo, ligi ya wanawake ya shirikisho la kandanda nchini Kenya itapokea jumla ya shilingi milioni 2.95 chini ya udhamini huo huo.
Because this is a start, I hope more will come in future.
Women football is also very, very critical in terms of how we build our social fabric. Whenever you go at the grassroots, if you don't engage women, if you don't engage our girls, then the society is not complete. The development agenda is not complete.
Kila kimoja miongoni mwa vilabu 12 vya ligi ya wanawake kitapokea shilingi 100,000 kama sehemu ya ufadhili huo, huku fedha nyingine zikitumika kama zawadi kwa mabingwa mwisho wa msimu. Kwa mfano, mabingwa wa ligi watapokea shilingi milioni 1, watakaomaliza katika nafasi ya pili watazawadiwa shilingi 500,000, na watakaomaliza katika nafasi ya tatu wakipokea shilingi 250,000.
I'm very happy that this is happening. At least it's a progress, great progress from where we've been, and it's showing our continued support for women's football in this country and the respect that we offer all the clubs. As we continue to develop from the bottom, it's very important that we support and sustain what we already have.
Ushirikiano huo unatarajiwa kuimarisha ligi ya NSL na ligi ya akina dada nchini, ukiunga mkono maendeleo ya vilabu na kukuza soka kote nchini. Duncan Mutua, TV47.
Na maandamano dhidi ya ongezeko la bei ya mafuta nchini yalitibuka katika kaunti nyingi nchini hii leo. Hata hivyo, jijini Nairobi watu 11 walikamatwa kufuatia maandamano haya na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Central. Sheila Chelangat anaarifu zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa jijini Nairobi. Baadhi ya waandamanaji wakibebwa hobela hobela na kurushwa kwenye magari ya polisi baada ya maandamano dhidi ya ongezeko la mafuta kutibuka.
Tofauti na maandamano ambayo yameshuhudiwa awali nchini, hii leo idadi ndogo ya waandamanaji ilirekodiwa Nairobi, wakijihami na bendera na mabango. Maandamano haya yakidumu saa chache tu. Kufikia adhuhuri, biashara na hali ya kawaida ilirejea, huku maafisa wa polisi wakiendelea kushika doria. Wanaharakati 11 walikamatwa Nairobi. Kulingana na mkuu wa polisi wa Nairobi, Issa Mohamud, polisi hawakuwa wamearifiwa kuhusu maandamano yoyote yaliyopangwa. Hali sawia ikishuhudiwa pia Nyahururu, maandamano haya yakitatiza usafiri na hata biashara. Mipango ya maandamano haya yalishika kasi mitandaoni, yakijiri baada ya mamlaka ya udhibiti wa kawi EPRA kutangaza bei mpya za mafuta kuanzia Aprili tarehe 15 hadi Mei tarehe 14. Bei hizo baadaye zilirekebishwa Aprili tarehe 15, ikipunguza bei ya petroli hadi shilingi 197 na shilingi 196 kwa dizeli. Maandamano haya hata hivyo hayakushuhudiwa katika baadhi ya kaunti nyingi. Majaribio ya maandamano mapema Jumanne katika baadhi ya maeneo nchini yanafuatia mfululizo wa maandamano kama hayo katika miaka ya hivi karibuni, yakitumika kama shinikizo kwa serikali kushughulikia gharama ya maisha. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na fikiria jikoni bila moshi na bodaboda zinazopita bila kutumia hata senti moja ya petroli. Hii si ndoto ya mbali, bali ni ramani inayowekwa katika kongamano la saba la utafiti na ubunifu la mamlaka ya udhibiti wa kawi na mafuta nchini EPRA jijini Nairobi. Serikali imepunguza gharama za gesi ya kupikia na inalenga nishati safi kwa asilimia kufikia mwaka 2030.
Katika kongamano la saba la utafiti wa ubunifu la mamlaka ya udhibiti wa kawi na mafuta nchini EPRA lililoandaliwa jijini Nairobi, kaimu katibu wa wizara ya kawi Mohamed Birik ametoa afueni kwa familia akieleza kuwa serikali imeondoa baadhi ya ushuru unaotozwa kwa mitungi ya gesi. Ni hatua inayosaidia Wakenya kupata afueni za kifedha na pia kuhepa moshi mkali wa kuni na makaa.
The government has waived value added tax VAT, import declaration fees IDF, and the Railway Development Levy RDL on LPG, and have installed bulk LPG systems in some of our schools.
Usafiri unaotumia nishati safi au e-mobility sasa ndiyo sekta inayokuwa kwa kasi zaidi nchini, kulingana na katibu Birik. Anasema zaidi ya asilimia 80 ya Wakenya wameunganishwa kwenye gridi ya umeme na msukumo sasa ni kutumia nishati safi kuendesha usafiri.
E-mobility is the fastest growing subsector, with electric vehicle registrations surging to over 2,700% from the 1,378 in 2022 to 39,324 by last year.
Waziri wa nishati wa Uganda Ruth Nankabirwa ameeleza kuwa ili kanda ya Afrika Mashariki istawi, kuna haja ya kuchukua hatua za haraka kupunguza nishati chafu, kuendeleza ubunifu na kujenga mifumo ya kifedha endelevu.
Effective regulations must be anchored in credible research, reliable data and practical analysis.
Kupitia kuondolewa baadhi ya ushuru unaotozwa kwa mitungi ya gesi na kuongezeka kwa usafiri unaotumia nishati safi, mustakabali wa kawi nchini sasa si tu kuhusu kuwa safi, bali pia kuwa na nafuu kwa wananchi.
Na Rais William Ruto leo hii ameonya Wakenya wanaoishi ughaibuni dhidi ya kutegemea mitandao ya kijamii peke yake kupata habari za nyumbani, akionya kuhusu kusambaa kwa habari zinazopotosha. Wakati huo huo, shirika la kimataifa la maendeleo ya kilimo limetangaza ufadhili wa shilingi bilioni 5.2 kwa sekta ya maziwa. Munene John anaarifu zaidi.
Ziara ya Rais William Ruto Italia katika siku ya pili sasa imeangazia masuala mawili makuu: vita dhidi ya upotoshaji wa habari na juhudi za kuinua sekta ya kilimo. Akizungumza jijini Rome, rais ameonya kuwa mitandao ya kijamii imekuwa uwanja wa taarifa zisizo sahihi, ambapo simulizi hasi kuhusu Kenya husambazwa kwa kasi na mara nyingi bila uthibitisho.
Most of the stories in social media is not correct. Most of it is fake. Most of it is misinformation. You know, there are so many unpatriotic Kenyans. They talk about Kenya as if they have a spare country.
Katika ziara hiyo, juhudi za kuimarisha uchumi zinaendelea kushika kasi, hususan katika sekta ya kilimo. Shirika la kimataifa la maendeleo ya kilimo IFAD sasa limeelekeza shilingi bilioni 5.2 katika sekta ya maziwa, hatua inayolenga kuongeza uzalishaji, kuimarisha mfumo wa ongezaji thamani na kuinua kipato cha wakulima wadogo.
Our milk people are in good space, our tea people are in good place. Now we have a new market of close to 1 billion people, and already the first consignment left Nairobi, and we are looking at how to make that better.
Haya yakijiri, mpango wa awamu ya pili wenye thamani ya shilingi bilioni 34 unatarajiwa kutekelezwa ndani ya miaka 3 ijayo, ukiwa na lengo la kupanua fursa za kifedha, teknolojia ya kisasa na masoko kwa maelfu ya wakulima kote nchini. Munene John, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, taarifa hiyo yake Munene John inatupeleka mapumzikoni, lakini usiende mbali, salia papo hapo. Tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
So much. Thank you so much. Thank you so much.
We really appreciate Tatua Tatu for what they have done to us. They have donated a water tank that will go a long way in reserving water for our use. Thank you so much. God bless Tatua Tatu.
Asante sana Tatua Tatu. Ni rahisi kama 1, 2, 3. Yeah!
Thank you for your help. Together, we are changing lives.
Ha, ha. Sikia, ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Refisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account and win. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better.
Get affordable monthly TV packages from Azam TV today. From kids shows, African and international movies, sports, local and international, breaking news, documentaries, telenovelas, and many more. Our monthly packages are 400 Kenyan shillings, 950 Kenyan shillings, or 1,500 Kenyan shillings only. Call us today on 0709 844 000.
Unazidi kufuatilia taarifa hizi za TV47 Habari. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Kumeshuhudiwa maandamano mjini Garissa, mamia ya wakazi wakilalamikia kupigwa risasi kwa dereva wa teksi Aden Mohamed mapema leo. Mike Chalo na mengi zaidi.
Wakazi wa Garissa walifanya maandamano asubuhi ya leo wakilalamikia kuuliwa kwa Aden Mohamed, dereva wa taksi mwenye umri wa miaka 22. Inadaiwa Aden Mohamed aliitwa na wenzake wawili kuwasaidia kwenye mazungumzo na maafisa wa polisi baada ya kukamatwa kwenye kizuizi cha Modika mwendo wa saa 8 asubuhi ya leo.
Was stopped by DCI officers some few a kilometer from Modika police roadblock, and he was shot at point blank by an officer called, is it Charles or Chalo?
Alipofika akidaiwa kuzozana na afisa mmoja kwenye kizuizi hicho kabla ya kupigwa risasi na kufariki papo hapo.
Tunajua who issued that gun yenye imetumika kuua huyo mtoto. Tunajua work tickets zina workingi. Kama huyo Chalo alitolewa Garissa, tunajua kuna system. Garissa kuna bridge hapa na kuna Modika. Which way did Chalo go?
Tulikuwa tunajua polisi ni wa kulinda wananchi, lakini kwa sasa tumejua ya kwamba na tunashuhudia ya kwamba polisi wa Garissa wamekuwa wa kuua.
Familia, viongozi na wakazi wa Garissa wamesikitishwa kuuliwa kwa Aden Mohamed, wakiitaka Wizara ya Usalama kuagiza kukamatwa kwa afisa aliyehusika, huku wakishinikiza mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA kufanikisha uchunguzi wa haraka na wa uwazi, wakikitaja kisa hicho kama kisichokuwa cha kwanza.
This is the third incident. Chalo has been transferred from Balambala, where he has also killed another young man. He is a rogue police officer.
Hatutaimbia hii serikali tukisema tuta na nyinyi mnamaliza watoto wetu. Kama huo Chalo, huyo officer mwenye ameua huyo mtoto haleti within 24 hours. Hapa Garissa hakutakalika.
Mwananchi yote akipigwa risasi na polisi, uchunguzi inachukuliwa na IPOA na wako on the ground, tunawapea support ile wanahitaji.
Mike Chelo, TV47.
Asante sana Mike Chalo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kesi ya mauaji ya Scarlett Wahu imechukua mkondo mpya baada ya ushahidi kukiri kotini kuwa mshukiwa mkuu John Matara aliruhusiwa kuingia katika nyumba ya kukodisha bila kutoa kitambulisho wala stakabadhi yoyote. Shahidi huyo alikiri mbele ya Jaji Alexander Muteti kuwa aliendesha biashara hiyo ya Airbnb kinyume cha sheria mtaani South B bila leseni au sajili rasmi ya wageni. Alieleza kuwa usiku wa tukio aliarifiwa na bawabu kuhusu mteja aliyetoroka akiwa na damu, na baada ya kufungua mlango walipata mwili wa marehemu kwenye kidimbwi cha damu sebuleni. Vilevile alikiri kutohifadhi rekodi zozote za mshukiwa huyo. Aidha, upande wa mashtaka unatarajia kumleta shahidi wa mwisho mnamo Aprili 30 mwaka huu. Naibu Rais Kithure Kindiki amewakemea viongozi wa upinzani kwa mashambulizi ya kibinafsi dhidi yake na Rais William Ruto, akisisitiza kuwa siasa hizo chafu hazitazuia juhudi za serikali kutekeleza miradi ya maendeleo nchini. Akiwa ziarani huko Meru kukagua mradi wa maendeleo ya serikali ikiwemo ni pamoja na mradi wa nyumba za bei nafuu eneo la Mwendanto, Kindiki alitaja ukosoaji wa wapinzani kama mambo yaliyopitwa na wakati na yasiyo na msingi. Amehimiza viongozi kukumbatia siasa za ujenzi badala ya sarakasi, akibainisha kuwa miradi hiyo inatengeneza nafasi za kazi kwa vijana na kukuza ajira. Ni taarifa ambayo bila shaka mtazamaji utakuwa unaipokea baadaye kwenye taarifa hizi. Tusanzuke hadi Murang'a ambapo sasa wakazi wa kaunti hiyo wanasema kwamba wako tayari kumpokea Rais William Ruto anayetarajiwa kuzuru kaunti hiyo kwa ziara ya maendeleo siku ya Ijumaa na Jumamosi wiki hii. Robert Gakure anaarifu zaidi.
Wakazi wa kaunti ya Murang'a wanaeleza matumaini yao makubwa kutoka kwa ziara ya Rais William Ruto Ijumaa na Jumamosi wiki hii, wakisema kuwa ni fursa muhimu ya kushuhudia maendeleo zaidi yakiletwa katika kaunti hii.
Atufungulie soko, anene atakaye anena, maana kiongozi sisi ndio tuliyemchagua na muda wake wa kufanya kazi bado ungali upo.
Mnakaribisha rais. Kwa hivyo wacha rais akuja afungue soko ili tuweze kutumia ile soko, maana tunaona wa biashara wanafanyia kazi nje.
Katika mji wa Kangari, eneo bunge la Kigumo, wafanyabiashara wanapongeza juhudi za serikali, hasa ujenzi wa soko la kisasa linalotarajiwa kuzinduliwa na rais.
Wakati huo tuko huku nje, saa zingine huwa tunanyeshewa sana, na wakati mwingine huwa vitu zetu huwa zinachomwa na jua.
Viongozi wanaounga mkono serikali kutoka kaunti hii wanasema kuwa ziara hiyo ya siku mbili italeta uzinduzi wa miradi kadhaa ya miundombinu ikiwemo ujenzi wa barabara, makazi ya gharama nafuu, masoko ya kisasa pamoja na viwanja vya kimataifa.
Hatuwezi pigana na yeye na hatuwezi taka kubaguliwa. Kama eneo zingine za hii nchi zinapelekewa maendeleo, hata sisi watu wa Kangari, hata sisi watu wa Murang'a County tunamkaribisha rais.
Wakazi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kumlaki Rais William Ruto wakati wa ziara yake, huku wakisalia na matumaini ya maisha bora kupitia miradi itakayozinduliwa. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Wakulima wa kahawa katika maeneo kame ya wafugaji kaunti ya Pokot Magharibi wanalalamikia ongezeko la viwavi jeshi wanaovamia mmea huo shambani. Mwandishi wetu wa kaunti hiyo Andrew Juma anaarifu zaidi.
Katika eneo la Kishaunet, takriban kilomita 2 kutoka mji wa Kapenguria, tunafika nyumbani kwake Charles Okolia, mkulima wa miaka mingi wa kahawa katika eneo hili kame la bonde la Ufa. Leo hii ni mwingi wa matumaini ya mavuno, ila viwavi jeshi na wadudu wengine waharibifu wanampa changamoto.
Tunahitaji dawa kuwa karibu na sisi. Waziri naye watuletee micha ya kahawa ili tukihitaji na mbolea. Tukihitaji hiyo iko karibu hapa, mtu naenda kununua na kwenda kuweka yani kahawa yake.
Tuko na changamoto pia sababu ya dawa. Tungeomba hata serikali yetu ituletee dawa kwa wingi na ilete mahali karibu. Alafu tena tunaomba kama president yetu Ruto atusaidie kutafuta soko nje ili tukivuna kahawa yetu pia tujisikie ya kuwa inaenda nje na tunapata pesa ile mzuri.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wakulima hawa wa kahawa kutoka kaunti ya West Pokot ambao hutegemea zao hili wanaonekana kutamauka. Wito wao sasa ukiwa kwa serikali kuingilia kati na kuwapa msaada.
Katika kaunti hii, changamoto ambayo iko kwa sasa, wakulima wetu wengi hawajakuwa na ile knowledge jinsi wanakuza kahawa ili kahawa iwe na good grades.
Nikikombea mahindi na kahawa, unajua miti ya kahawa ni ile ile tu, ununue hata mbegu mwaka ujao, bora uweke mbolea na utapata pesa ya kutosha. Ndio mimi naona muhimu ya kahawa si kama mahindi, lakini mahindi tu ni ya chakula.
Ukuzaji wa kahawa katika kaunti hii umeonekana kuwa kilimo adimu zaidi, ila baadhi ya wakulima wa mahindi wameonekana kukimezea mate kutokana na mavuno tele pamoja na soko na fedha tele, ila ukosefu wa dawa za kukabili wadudu waharibifu shambani huenda ukalemaza uzalishaji wa bidhaa hii muhimu, hatua ambayo sasa ni pigo kubwa kwa wakulima.
Mojawapo wa mbinu za wakulima kutoka maeneo kame kama vile kaunti ya Pokot Magharibi kujikimu kimaisha ni kujitosa kwenye kilimo cha kahawa, wakisema kwamba ndio mbinu pekee ya wao kuweza kujikimu kimaisha. Wito wao sasa kwa serikali wakitaka kuboresha masoko ya kahawa katika nchi za ng'ambo, wakisema kwamba iwapo masoko yatapatikana, basi huenda tatizo lao la ukosefu wa chakula likawa limepokea msaada. Andrew Juma, TV47 katika eneo la Kishaunet mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.
Na michezoni ni kwamba dimba la Mashemeji linalosubiriwa kwa hamu kote nchini limeratibiwa kusakatwa wikendi hii katika uwanja wa Nyayo, huku timu zote mbili zikiwania kutinga taji la ligi kuu ya soka nchini. Mwandishi wetu wa michezo Nzuki Alan na taarifa zaidi.
Macho yote yataelekezwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo ambapo Gor Mahia na FC Leopards wanatarajiwa kuonyesha ubabe wao katika mchuano utakaochochea mbio za ubingwa wa ligi kuu ya FKF. Mabingwa mara 21 Gor Mahia watapambana na FC Leopards ambao bado wanatafuta kurejesha hadhi yao kwa kutoa taji la ligi baada ya kusubiri kwa muda mrefu wa zaidi ya miongo miwili. Kogalo wanaongeza msimamo wa ligi, lakini uongozi wao uko hatarini wakitenganishwa na Ingwe kwa alama 3 pekee, hali inayofanya ushindani kuwa mkali zaidi. Pande zote mbili zinaingia katika pambano hili zikiwa na lengo la kuandikisha alama zote tatu baada ya Gor Mahia kuandikisha sare tasa dhidi ya Bandari, huku Leopards wakisaka kujikomboa kufuatia kichapo kizito kutoka kwa Kenya Police.
Nasema derby sasa inabidi lazima tuangalie vile tutashinda juu hiyo ndio sasa imebaki option yetu next. Na lazima pia wachezaji wajue at least kuteleza sio kuanguka. Kuna another day na bado tuko kwa race.
Huku tiketi zikiendelea kununuliwa kwa kasi, umati mkubwa wa mashabiki unatarajiwa kuujaza uwanja huo tayari kushuhudia pambano litakaloandikwa katika kumbukumbu za soka ya Kenya. Nzuki Alan, TV47 Michezo.
Mtazamaji, taarifa hizo za spoti zinatuhitimishia awamu yetu ya kwanza ya taarifa zetu hii leo za TV47 Habari. Kumbuka kama kawaida, kila siku ya Jumanne tunaangazia masuala ya siasa kwenye ukumbi wa siasa. Hii leo tukiangazia sauti ya vijana, na tunauliza iwapo kweli ni hasira au ni mabadiliko ya kweli, na iwapo kweli vijana wanajizatiti katika kuhakikisha mabadiliko ifikiapo mwaka wa 2027 ambapo uchaguzi unatarajiwa kufanyika hapa nchini Kenya. Studioni nitakuwa nao wageni ambao tayari nawaona wamejaajaa studioni. Ademba Alans ambaye ni mwanzilishi wa kampeni ya Tuko Kadi, vilevile atakuwepo kiongozi wa vijana Njeri Kahiga, na hali kadhalika atakuwepo wakili na mgombea wa kiti cha ubunge Bobasi Otieno Mokaya, ambao atakuwa akitusaidia katika kudadavua na kuchanganua maswala mazima. Pale nyumbani pia unapata nafasi kuchangia kwenye kipindi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook tuko live, YouTube tuko live. Kwa sasa tunapunga unyunyu kidogo, tukirejea tunarejea na mdahalo huo. Usiende mbali.
Bisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account and win. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better.
Tonight on Vuta Stool.
Mzee, sipendi venye beba ananiangalia. Alikuwa anafikiria kuniacha.
I really don't buy from shops anymore.
So hiyo ndio story imekuleta hapa.
Customer nowadays, they notice many things.
You really need to think about renovating. People judge places now.
Cheki hii duka venye inakaa. Ni kaa tunauza tu unga peke yake. Manze tumechoka kanzi.
We, sikiza, sisi ni duka.
Hakuona shop. Aliona mistakes.
Alikuja kununua juice.
But alihesitate.
Watu hesitate kufanya vitu all the time hapa.
This is the latest in the market and the material is ceramic. Ceramic. And people like them.
Tonight on Vuta Stool at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You'll learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
Karibu tena mtazamaji, unazidi kufuatilia TV47 habari, nizidi kukutaarifu. Kabla ya kuzamia mdahalo huo hii leo kwenye ukumbi wa siasa, hebu tupate taarifa hii ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inasema ni idadi ndogo ya wapiga kura iliyosajili katika zoezi linaloendelea. IEBC imeonya pia wanasiasa dhidi ya kuwatumia vijana kuzua vurugu kwenye mikutano ya kisiasa. Mwaluse Meshak anaarifu kikamilifu.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, Erastus Ethekon, ametoa onyo kali kwa wanasiasa wanaotumia vijana kuzua vurugu, akisema hawataruhusiwa kuwania nyadhifa zozote katika uchaguzi wa mwaka 2027. Akizungumza katika kaunti ya Turkana alipokutana na washikadau mbalimbali, Ethekon amesisitiza umuhimu wa kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi, akionya kuwa sheria itachukua mkondo wake kwa wanaokiuka.
Wale wanasiasa wataendelea kuvuruga uchaguzi, we will not hesitate to disqualify them from vying. Young people are used as goons or are mobilized to cause chaos and violence. We have witnessed that across the country.
Wakati huo huo, IEBC imetangaza kuwa zaidi ya wapiga kura milioni 1.4 wamejisajili ndani ya kipindi cha wiki 3 tangu shughuli ya usajili ianze. Hata hivyo, idadi hii ni ndogo sana, IEBC ikisema haitaongeza muda wa shughuli inayoendelea.
So we encourage the young people, particularly in Turkana, and those older people who have received their IDs for the first time, to come out in large numbers to ensure that they are registered as voters, so that then their voices can be heard in the 2027 general election.
Siaya need to really pull up its socks. I was also in Homa Bay, and the same story is also replicating there. We need to really push that.
Wananchi katika maeneo mbalimbali wametoa wito kwa tume hiyo kuongeza juhudi za kuwafikia wa mashinani ili kuhakikisha hakuna anayesalia nyuma. Changamoto nyingine iliyobainika ni ukosefu wa vitambulisho kwa baadhi ya wakazi, hali inayozuia wengine kujisajili. IEBC imehimiza serikali kuharakisha utoaji wa vitambulisho ili kuwezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi.
We still have a challenge with so many uncollected IDs that are lying out there. Still have a challenge with people coming out to really participate, even those who have collected the IDs.
IEBC imeelezea wasiwasi wake kuhusu kaunti za Siaya na Homa Bay ambazo ziko nyuma katika usajili wa wapiga kura, ikitoa wito kwa viongozi kuhamasisha wananchi kujitokeza kabla ya muda kukamilika. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo sasa inajenga msingi wa mada yetu hii leo, ambapo nilivyokuarifu awali kwenye ukumbi wa siasa tunaangazia sauti ya vijana, tukiuliza iwapo ni hasira au ni mabadiliko ya kweli, ikizingatiwa kwamba katika siku za hivi karibuni tumekuwa tukiwaona vijana wakijitokeza vilivyo kuweza kupigania haki za wananchi, kuweza kupigania haki mitaani na